Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man wala. Nimesimama kwa amri ya Imam wa Masjidi Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadhili kwamba nisimame nitoe neno la shukurani. Mbele yangu nikiwa naye mwanachuoni Alhabib Abdul Qadir bin Said Abdul Wahid ibn Sheikh Abubakar bin Salim, nikiwa naye mzee wangu, damu yangu, kaka yangu Alhabib Said Mustafa bin Said Alwi Albunami, nikiwa na Al-Akhi Al-Aziz Al-Dai Alhabib Ibrahim ibn Munsib Alwalidi Alhabib Ali bin Abdul Qadir Abdul Qadir Alhabishi, mbele yangu mkiwepo wazee wangu wote watukufu. Kwa hakika mimi ni mgeni katika ardhi ya Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba sinoishi katika mji huu, lakini kwa sababu ya amri niliyopewa na sina budi kumwitikia na kumkubalia kama ni mzee wa masjidi hii au masjidi huu mtukufu. Sheikh Mahmud miongoni mwa watu ambao katika labda neno la shukurani niendeleze kulitoa, kwanza ni mshukuru yeye binafsi pamoja na Ahlu Tarika Shadhili baada ya kuleta mwaliko wa kulitangaza neno la hadhara ya utukufu wa Alhabib Ahmed bin Abi Bakar bin Sumait, hakurudi nyuma na alichukua watu ambao wasiopungua 40 mkaja Zanzibar. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, muridi wa Shadhili mmefika kwa wingi na baadhi ya Waislamu wengi katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa mingine ya nje ya Dar es Salaam. Nalisema hili kwa sababu nimepewa fursa ya kutoa neno la shukurani. Nikushukuruni kwa wema wenu na kushukuruni vile vile kwa kuweza kunisimamisha hapa mbele ya hadhara hii tukufu, mbele nilowataja, mbele yenu wanachuoni, mbele yenu wazee wangu, mbele yenu mko ahlu sirri, miongoni mwa watu ambao katika tarika Shadhili hapakosi kuwa napo katika hali hii. Mimi nizungumze kwa uchache sana kwamba kwa ufupi waliokuja na yeye Sheikh Mahmud labda kwa kuniona hilo pamoja na kakaangu Said Mustafa bin Ali Bunami ndio tuliokuwa wasimamizi wakuu wa hadhara ya hauli ya kutimiza karne moja, karne ya miaka 100 ambao kizazi kitachozaliwa leo sijui kama kitafikisha miaka 100 na kuweza kuliendeleza hili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Alhabib katuambia tutamke tulimi wetu sisi kwamba kuna hadhara na mje Zanzibar, na mmefika kwa wingi sana. Yatosha kusema kwamba wageni wasiopungua baina 300 na 400 kutoka nchi mbalimbali, tukimwacha kama alivyomtangulia Sayyidi Alhabib Ibrahim ibn Munsib Alwalid Alhabib Ali bin Abdul Qadir, pamoja na wewe mwenyewe Munsib Alhabib Ali bin Abdul Qadir na waliofuatana nao miongoni mwa Said Mustafa bin Alwi Bunami, na kuna mwingine Said Abubakar Al-Sirri, na kuna mwingine Alhabib Ali Mihdhari. Hawa kupitia katika mji uliotoka katika Imarat, lakini wengine walikuja kutoka Hadhramut, akiwepo Munsibu wa Shibam ambao wao wanatokana na ukoo wenyewe wa bin Sumiti, mtu na mwanawe. Akaja Munsibu mwingine wa Al-Habshi katika mji wa Al-Hauta. Wamefika wengi, wamefika makadhi, wamefika mamufti kutoka Afrika na nje ya Afrika pamoja na nje ya dunia, kwa mfano kama India na sehemu mbalimbali za ulimwengu. Narejea kusema si nguvu kazi za kufanya kwangu mimi wala si kwa uhodari wangu mimi. Nadhara za wazee zimetusimamisha na tukaweza kuafikisha jambo hilo. Nirejee kukushukuruni tena sana, na kama binadamu narejea tena kusema kama mlivyokuja binadamu, inawezekana likawa limekosea kasri la kibinadamu, basi mtuchukulie kwa binadamu wetu na sio thika ya kutaka kuyafanya mapungufu yaliyotokea.
Baada ya kusema hayo, kwa sababu mimi si msemaji wa hadhara hii na niliondoka kipindi baada ya kuwaleta wageni nikarejea tena Zanzibar. Hivi nimeingia jioni leo kwa sababu ya nia ya kwenda kuwashirikiza na kuwarejesha majumbani mwao salimina ghanimina, kama mlivyokuja nyinyi, na wao warejee salama majumbani mwao kwa kazi kubwa walioifanya na dawa ambao nyinyi watu wa bara huku mmestafidi zaidi kuliko sisi tulikuweko Zanzibar. Sisi baada ya kuhudhuria hadhara tukawapa mapumziko ya siku 3, lakini ndani ya siku 10 tunaona mambo tofauti, misikiti tofauti, hadhara tofauti, na inshallah palipobakia tutakuwa nao pamoja ili kuwashirikiza siku ya Jumanne warejee majumbani mwao salimina ghanimina. Baada ya kusema hayo, nirejeshe kwako microphone kukwambia ahsantum Sheikh Mahmud wa jazakumullahu khairan jaza.
الوداع ما دعا بالله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، المدينة مرحبا يا خير داع، البدر علينا ياتي الوداع جبل.
الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسيلتنا العظمى باستجابة ما دعوناه وتحقيق ما رجوناه. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم إنا نسألك من كل خير أحاط به علمك في الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من كل شر أحاط به علمك في الدنيا والآخرة، يا مالك الدنيا والآخرة. صلى الله على نبينا هادينا دليلنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله ألف خير.
Msikiti umefunguliwa na watu sasa, viongozi wetu wanaingia. Naam, Said Judi. Ha? Haya, tunaambiwa sunna al-i'tikaf. Kwa hiyo msikiti ushafunguliwa. Ulisikie jina hilo sasa hivi latajwa. Sayyid.
اسم المسجد إن شاء الله رياض الجنة. رياض الجنة.
Jina la msikiti linaitwa Riyadhul Janna. Kwa hiyo katika viwanja vya pepo Farta, jina la msikiti Riyadhul Janna. Baada ya kupata baraka hii na baada ya maongezi hapa na pale, ama kwa hakika kila kitu kimeisha, lakini husema waungwana, mtu kumwambia aondoke si vyema, ile ratiba zishaisha. Ratiba. Kwa hiyo wazee wetu leo sisi, mzee wetu huyu kwa neema hii ya ufunguzi wa msikiti tulioipata, ananiambia Said Juda ya kwamba basi papatikane picha ambayo itakuwa picha ya ukumbusho katika eneo hili na msikiti huu wa Riyadhul Janna. Baada ya picha, wazee wetu tuko kwenye mkoa wa Pwani, na mkoa wa Pwani maana yake kwamba huku Pwani alafu unaenda Dar es Salaam ni mbali, mkitoka nyie na sisi tutaweza kutoka. Kwa hiyo tuwaombe Mheshimiwa Rais, mkishamaliza picha tuwaombeeni dua zote zishaombwa barabarani kote huko, kuna malaika wema wanawapungia mikono inshallah. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tungekuomba uinuke sasa ukae katikati ya mufti na mabwana wakubwa mpige picha Imeanza toka miaka 100 kule. Hebu jipange hapo na wazee vizuri, ili mambo yakae vizuri. Nadhani tunazidi kufanikiwa, lakini mkishamaliza tu tuwaombe jamani, tuwe